Muda mrefu nini, hatimaye jana Juni 25 imetamatika, mnyama anapoteza kombe, maana ilikuwa kama fainali hivi, maana kulikuwa kuna mbilinge mbilinge tarehe 8, mara ikaja tarehe 15, hatimaye imeenda tarehe 25, watu wamesarenda, kimepigwa, dakika 90 zimetamatika, mnyama timu yako pendwa kabisa inapoteza bao 2-0. Poleni sana kwanza kwa matokeo na poleni kwa kupoteza ubingwa.
Asante, asante, lakini najua kwamba timu yangu iko vizuri kwa sababu mpangilio wa kuitengeneza timu wachezaji 17 walitoka, tukawa tumeitengeneza timu yetu upya. Maana yake sasa hii timu ilikuwa ndio mpya na imetishia kiwango cha kutaka kuchukua kombe, lakini sisi tulisema tunaijenga timu. Mawazo yetu ya mwanzo kabisa, na mwalimu wa mpira Fadlu alisema anaijenga timu, lakini hiyo washabiki wengi kwa sababu ya miemko wanaisahau. Wanaisahau kabisa kwamba Fadlu aliongea nini. Fadlu aliongea kwamba anaijenga timu. Tumeondoa wachezaji 17, lakini tumefika fainali ya kombe la shirikisho na tumefanya vizuri tu. Wenzetu wametoka asubuhi tu, wametoka makundi.
Huku kwenye kujenga timu mpaka mkafika fainali kombe la shirikisho ndo kuliwapa jeuri mashabiki kuona timu yao ina hadhi sasa hivi ya kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC.
Ndio. Mara nyingi nakwambia kwamba Simba ina uwezo wa kuchukua kombe kwa wakati wowote. Simba inaathiriwa na mambo ya kisiasa. Simba inaathiriwa na mambo ya kisiasa ambayo Yanga haina uwezo, haina quality yoyote, inabebwa bebwa, inalelewa lelewa, na ndio inaisababisha Simba kuwa imara. Mara nyingi nakwambia mwandishi, unielewe hilo.
Lakini hii Yanga ambayo inazungumzia inabebwa, inasababisha Simba kuwa imara, hii Yanga ambayo imemfunga Simba mara 5 mfululizo, na msimu huu ambao tunazungumzia umetamatika, Simba amehusika kumchangia Yanga na ubingwa wake wote kwa pointi 6.
Kimataifa unashindaje kulikosa goli moja taifa pale kwa Mkapa? Upate goli moja ili uende robo, unashindwa. Sasa unadhani hiyo timu bora? Kimataifa anashindwa kufanya kazi vizuri.
Lakini nyumbani ni bora.
Unatafuta goli moja huku kuna mipango.
Mipango ina maana unataka
Hiyo mipango ya siasa ndio inayosumbua pale. Wanayanga kama wana akili na wananisikiliza mimi, watumie akili, wasitumie mdomo mdomo tu kuongea, mdomo hauwasaidii.
useme
Unanielewa vizuri? Simba ni mtoto yatima. Simba ni mtoto yatima. Simba atajikaza yeye mwenyewe katika kazi zake zote na kucheza vizuri, kwa sababu yeye hana mtetezi, hana nini. Young Africans unaweza wakapangiwa utaratibu kwanza, vilabu 8 vyote kasajili mtu mmoja GSM. Mule ndani ana pointi zake nyingi tu.
Lakini hizo nyingi miongoni mwao na nyinyi tayari mshampa 6.
Sisi zinatoka kwetu kwa mambo ya kisiasa. Wachezaji wetu walikuwa hawana mechi fitness, sisi tulijua hii mechi ndio ya mwisho kucheza, mechi ya Kagera. Lakini tunaona mambo yameingilia kati, siasa ndani, sijui Mangungu wamemtafutaje, wamekwenda kwa wewe, wameleta pale timu. Timu imefungwa.
Mangungu hatoshi ndani ya Simba.
Haina preparation yoyote. Haina mechi fitness.
Mangungu hatoshi ndani ya Simba.
Wachezaji walikuwa hawana mechi fitness, wameshapewa ruhusa kuondoka.
Mangungu hatoshi ndani ya Simba.
Hatoshi. Hatoshi.
Aondoke.
Aondoke tu. Aondoke. Sisi hatutaki kuchanganya Simba Sports Club, hatutaki kuchanganya siasa na mpira wa miguu. Mtu kama unataka kwenda kugombea ubunge, nenda kagombea ubunge. Nenda tu. Niache Simba Sports Club iendelee na mambo yake.
Lakini ndo aliwafikisha nchi ya ahadi, timu imefika mpaka fainali kwa miaka hivi karibuni.
Hapana, nchi ya ahadi hajafikisha yeye. Sisi tuna wafadhili imara, tuna viongozi imara, tuna watu kama Crescentius Magori, yule mtu anakwenda kufanya kwenda kwa ajili ya usajili. Tuna watu mbalimbali pale. Simba imeenea, ina kila kitu. Unadhani kwa hii dabi kama hivyo tarehe 15, tarehe 8, tarehe ngapi? Simba ina wanasheria wa mpira. Tungeweza kuvuruga hii, tukavuruga hata hizo ligi, hizo mechi za Afrika zisingechezeka hapo. Sisi ni busara tu tumetumia. Lakini kama tunasema tunafuata channel kabisa ya kisheria, tunawapoteza nchi nzima, tunaipoteza. Sasa sisi tunatumia busara kwa sababu sisi ni watu wa mpira, hatupendi kuwa kama Yanga. Wakiamka hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Mijitu mikubwa mingine mibunge.
Wengine mawaziri wanaongea vitu vya hovyo. Na
Lakini hapo unapopazungumzia kama kufuata sheria na kanuni, mechi ilipaswa kuchezwa tarehe 8 na sio tarehe nyingine yoyote.
tarehe 8 kilichofanyika unakijua. Simba wanafukuzwa uwanjani. Simba wanakuwa kama hawako kwenye nchi hii. Nilishakwambia toka mwanzo. Hicho kitendo Simba wanafanyiwa zaidi ya mara 4.
Inauma kiasi gani kupoteza ubingwa kama mechi ya fainali?
Sisi hatuumii kwa sababu tunajua ni mipango ya humu. Sisi tunacholenga sasa hivi, tunalenga mechi zetu za kimataifa tulizozizoea. Sisi tumezoea mechi za kimataifa hazina longolongo, ndio maana tunafika fainali, tunafika robo. Wenzetu robo wamefika mara moja tu kwa miaka 26 ndio wanaingia robo.
Fadlu Davids anatosha kuendelea ndani ya Simba au awapishe? Maana ameshaanza kutoa kauli kwamba akisema kwamba ana timu iliyo bora lakini hana wachezaji wenye kutoa maamuzi.
Kwa sababu anatengeneza timu. Wazo lake kubwa lilikuwa ni kutengeneza timu, lakini amekliki, kafika fainali, kafika robo, kafika nusu, kafika fainali. Sawa eh? Lakini hata hivyo katishia kulichukua kombe, lakini wazo letu sisi, na yeye alikuwa anasema anatengeneza timu, maana yake hatukumpa program moja kwa moja kulibeba lile kombe. Na sisi mechi zilizotuharibia ni mbili tu. Mechi moja ile ya Coastal Union. Sawa eh? Ili tukaiharibu tukapata draw. Mechi ya pili tumeshashinda, mechi ya Azam. Huyu asingechukua kombe, asingechukua hata kidogo.
Sio ile ya Ladack Chasambi kule.
Hiyo ambayo yeye Raja Sasambi alipopiga kurudisha kwa bahati mbaya, ndio hivyo.
Yeah. Mtaikumbuka mpaka leo ile ndio ilimpa ubingwa Yanga. Ladack Chasambi, Ladack Chasambi.
Hapana, na nyingine ni ya Azam. Tayari tulishashinda, dakika zimeshaisha, tulikuwa tuna deserve kuchukua ubingwa. Ya ndio.
Inauma sana lakini na mnampongeza mtani wenu.
Tumia. Sisi hatuna maumivu. Mimi hapa Tanzania hata wakiniambia tunaamka kesho, mipango yao ya humu humu tufungwe 10, mimi naona sawa. Lakini naona kimataifa tunafanya vizuri. Mimi roho yangu kwa kweli iko kwatu kabisa. Naijua Simba ina uwezo. Nikishaona timu inafanya vizuri kimataifa, humu kwenye songonyo songonyo ya ndani ndani, uongo uongo humu humu ndani, hiyo mimi sina shida nayo.
Zimesikika baadhi ya kauli kutoka kwa mashabiki wa Simba wakisema kwa mwenendo huu wa Simba hata ikikutana na Yanga hata mara 20 Simba itaendelea kupasuka tu na wao kuishi kwenye maumivu kama Simba itaendelea hivi.
Sisi hatuna maumivu. Unasikia bwana, mpira ulivyo. Nakumbuka mwaka 2002 Manchester United anachukua kombe, lakini anaenda kufungwa na Leeds United iliyoshuka daraja goli 5.
Lakini Simba sio Manchester United. Lakini
Ndio nakwambia mpira ulivyo ni kwamba Manchester United 2002 anakwenda kuchukua kombe, lakini anacheza mechi ya mwisho na Leeds United anapigwa goli 5. Mark Viduka anaingia mara 3 nadhani kwenye goli. Kule kuna Lucas Radebe, kuna mtu anaitwa Leo Ferdinand. Hiyo nini hiyo? Leeds United ile iliyoshuka daraja. Imeshashuka daraja, lakini huwezi ukasema kwamba mpira sio hivyo. Mpira ni mchezo katili.
umeona viungo wakatili jana kama ulivyosema mpira mchezo katili,
Hawana kitu chochote wale. Mimi Yanga siwaogopi. Kama umeshindwa kupata goli moja uwanja wa Taifa kwa Beni,
lakini kwako wamepata 2.
hamna. Hiyo ndio hiyo tunasema mipango. Wewe unadhani Yanga walikuwa hawaitaki robo mpaka wawe mwaka kundi?
Magoli yale ya jana magoli yale ya jana unataka kusema
Yanga wawe mwaka kundi walikuwa hawaitaki ile mechi.
magoli yale ya jana unataka kusema ni mipango.
Bwana wewe, wachezaji wetu walikuwa hawana mechi fitness. Mechi ilikuwa isichezwe.
Kutoka tarehe 22 mpaka tarehe 25 mechi fitness hiyo inaikosa vipi?
Wakaruhusiwa wachezaji waondoke. Hizi simu tu za kuwaita wewe fulani njoo, fulani njoo, ingieni ndani ya gari nendeni mkacheze. Huwezi kushinda hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema jana ilikuwa ndondo?
Ilikuwa kama ndondo tu, sio mpira wa ushindani. Wewe uliona mechi ya kwanza?
Lakini mngeshinda mngeshangilia.
Mechi ya kwanza siliona.
Mngeshinda mngeshangilia.
Nauliza, mechi ya kwanza ya dabi siliona? Aliamua Kayoko. Mechi ya dabi ya kwanza aliamua bwana Kayoko.
Kilio cha marefa hakuna jana.
Marefali hakuna shida. Hakuna shida. Simba walikuwa hawana mechi fitness.
Yeah.
Narudi kukwambia tena, Simba walikuwa hawana mechi fitness.
Mmepoteza.
Tumepoteza.
Msimu huu mmeambulia patupu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tujipange kwa msimu unaokuja.
Tujipange kwa kipindi. Sisi tuna hali nzuri. Tulipofika fainali tumechukua pesa yetu pale nzuri tu.
Kuliko hata hiyo shilingi milioni ngapi.
Lakini mchezaji anajivunia akiona anashangilia amebeba kombe,
Huwezi kushangilia vitu vya dhuluma baba na wiziwizi.
hata kombe la kuku hamuna.
Hamna kuku wapi bwana? Wachezaji wale wa Yanga wanajua kabisa anapoingia uwanjani anaenda kuchukua pointi zile za bure ambazo ni 8 mara 3 mara 2. Ngapi Juma?
Wamechukua Toyota Cup, lakini wenzenu wamechukua Muungano.
Nakuuliza nakwambia mwandishi wa habari hivi. 8 mara 3 ngapi? 8 mara 3 ngapi? Pointi 8 mara 3 ngapi?
Hizo 8, lakini na nyinyi kwenu nyinyi wamechukua 6.
8 mara 3, 8 mara 3 ngapi?
Kwenu wamechukua 6, ongeza kwenye hizo 8, ongeza na 6 za kwenu.
Uliza 8 mara 3 ngapi? 24. 24 mara 2.
Ongeza na 6 za kwenu.
Sasa ndio maana yule anashindwa kuqualify kimataifa.
Ndio maana nimekwambia ongeza na 6 za kwenu.
Yaani ni mpuuzi, hajui mpira, hakuna lolote tu. Ni kulalamika tu, kwenda kushtaki shtaki, akiguswa kidogo kama mtu anadeka.
Kuna 6 za kwenu, lakini katika zile 24 hapo.
Si hizo za kukongolewa kwa wizi.
Kwa hiyo
Kayoko mpira unatoka nje. Linesman asemi kama mpira umetoka nje.
na za jana za wizi
Haya, umechukua 3. Jana imekuwa ni ule ugomvi wa kubadili tarehe na tulijua hatuwezi kucheza.
mmekosa hata kombe la kuku safari hii.
Hatuna shida. Simba ni imara na Simba ni ya ukweli na Simba ina nguvu na kila kitu tunacho sisi.
Simba.
Nguvu moja.